BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Mimi naitwa Ali na natokea Zanzibar. Actually nimefika hapa kuanzia siku ya kwanza tangia tuna tamasha linafunguliwa, tupo kwenye KiliFair ambayo kwa kiukweli kwa mimi nimejifunza mambo mengi sana ambayo totally ni mazuri, kwa sababu kuna watu ambao nilikuwa nikifanya nao kazi wakati siwajui. Unajua mtu ukifanya naye kazi ambaye haumjui kidogo, imani inakuwa haiko sawa kivile. Inahitaji moyo sana kumtumia mtu mpaka dala 5,000 10,000 unakuja kufanya naye kazi wakati haumjui, ili kidogo ni ngumu. Lakini nimefurahi, nimekuja hapa, nimekutana nao wote, kitu ambacho kinanifanya nijiamini kwa hali zote kwamba kumbe nafanya kazi na watu sahihi. Kwa sababu kila mtu anaweza kuambia nina kampuni lakini pengine ikawa haiko registered, lakini nimekuja hapa nimekuta kila mtu yuko na ofisi yake, na kwa bahati nzuri tumeonana hapa, kitu ambacho mimi kwangu kimekuwa ni kizuri sana. Fursa ukweli ni kwamba zipo nyingi, kwa sababu ni kwanza tunatanua akili, hiyo ni la kwanza, unapata kuelewa vitu vingi sana, manake ukija hapa unakutana na watu wa dunia nzima, manake watu tofauti. Kwa hiyo hii kwanza ni fursa mojawapo ya kwanza kutanua akili, lakini la pili munapata kushare idea, kila mtu anapata kutoa idea zake, tunafanyaje kazi, kitu ambacho kinakufunua na wewe pia kupata uwezo mzuri wa kupata kufikiria. Lakini la pili la tatu ni kwamba tunakutana na watu ambao tuliwahi kufanya nao kazi lakini hatujuani. Kwa bahati nzuri sasa hivi wanakuja hapa tunakutana nao, hichi ni kitu kikubwa sana. Na kwa nashauri tu kwa makampuni ya sisi Zanzibar kidogo si wengi ambao wana attend kwenye vitu kama hivi, kitu ambacho ni muhimu sana, kwa sababu mtu kukutana naye tu kwenye simu ama kwenye mnatumiana email kidogo kwa hawezi kujiamini, lakini tukija hapa sote tunakutana, kila mtu anajua kwamba huyu ni nani, muonekano tunajulikana wewe ni mtu wa aina gani. Kuna wengine wanashindwa kujiamini kwa kufanya kazi na mtu ambaye yuko kwenye simu tu, si vyema sana. Safari yangu imekuwa na mafanikio makubwa sana. La kwanza ni kama ninavyokuambia, nimepata connection nyingi, watu ambao tayari nisha saini nao mikataba ambao nitaendelea kufanya kazi nao. Lakini la pili, kuna farm trip ambayo tunaenda kuifanya kwa East Africa nzima. Kuna watu kutoka Uganda, Tanzania, Kenya, tunaenda kufanya farm trip, kitu ambacho inakuwa ni labda tuseme ni privilege actually. Nimejaribu kuattend matamasha tofauti ikiwemo South Africa ambayo tunasema Indaba. Hili nafananisha na Indaba ni nzuri ambao kiasi ya kwamba kila mtu anajisikia kwamba hapa tupo kwenye tamasha. Of course na shauri tu na sisi Zanzibar kidogo tujitahidi kufanya matangazo, tujitahidi kufanya promotion ili na sisi kesho na kesho kutwa tuweze kufanya kitu kama hichi, kwa sababu kuna mahali sisi tunashindwa kusafiri kwenda nje, lakini serikali inatushughulikia, inatusaidia. Naweza ukienda pale ukaambia bwana, hii budget ya kwenda Berlin sasa hivi ni dola 3,000 au 5,000 labda. 5,000 ukiangalia kwa kipindi kama hichi na season kidogo inakuwa ni tata. Serikali inatusapoti kwa hili, na kikubwa zaidi ni kwamba hatujawahi kuwekewa vikwazo na serikali, ila wao ndio wanatufanyia sisi wepesi ili kupata kufanikisha hili, kwa sababu serikali inafahamu kwamba sisi kwenda Zanzibar ni kwenda kwenye matamasha, hatuendi kujitangaza sisi kama sisi, tunaienda kuitangaza Zanzibar, tunaenda kuiuza Zanzibar, ambalo hili ni lengo la Wazanzibari wote. Serikali hiyo ndio lengo lake na sisi ndio lengo letu. Sote tupo kwenye jahazi moja na naamini kwamba tutafika. Royal Tour imefanyika tangia tuseme mwaka kama mmoja uliopita ama miwili iliyopita, na wanaosema kwamba imeanza kuleta mafanikio, maanake sidhani kama wako sahihi. Ilianza kuleta mafanikio, sasa tunaendelea kutumia mafanikio.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.